Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali imesema inaendelea kuboresha hospitali za rufaa zilizoko mikoani sambamba na vituo vya afya ili kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma bora za afya katika maeneo yao ya karibu. Hayo yamesemwa Aprili 20, 2019 na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, wakati wa ufunguzi wa zoezi la upimaji wa macho na kinywa inayoendeshwa na taasisi ya Bilal Muslim. Amesema kutokana na takwimu kuonyesha kuwa wagonjwa wengi wa ajali wanafia katika geti la hospitali kabla ya kupatiwa matibabu, hivyo ameanza kuboresha kitengo cha wagonjwa wa dharura ili kuweza kuokoa maisha ya wagonjwa hao.
Mgonjwa ambaye amepata ajali au dharura, kwa sababu wagonjwa wengi wanakufa katika geti la hospitali. Amefika pale hakuna huduma, hakuna vifaa, hakuna utaalamu. Kwa hiyo tumebainisha pia lazima tuboreshe kitengo cha huduma kwa wagonjwa wa dharura na ajali, ambayo ni hapa tu nadhani tukipita wanaboresha. Kwa hiyo hiyo yote tunataka kwenye hospitali za rufaa za mikoa. Sana sana Bombo najua kuna changamoto moja tu ya lifti. Lakini na mimi napima kipaumbele. Hivi kuweka lifti na kuweka ICU, kuweka lifti na kuweka huduma za wagonjwa wa dharura, kipi cha kipaumbele?
Awali mwenyekiti wa taasisi ya Bilal Muslim Mission Tanzania, Mohsin Sheni, amesema kuwa zoezi hilo ni la siku tatu, ambapo kwa siku ya kwanza pekee tayari wamefanikiwa kuwaona wagonjwa 3,000, ambapo 59 waliweza kuwafanyia upasuaji wa macho.
Sisi Bilal huwa tunawasaidia Watanzania kwa ujumla. Mzee wangu ameanza hii taasisi miaka 30 iliyopita na tumeshaenda sehemu nyingi sana za Tanzania. Mpaka sasa hivi jumla ambayo watu tumeshafanya upasuaji, hii taasisi sio mpya, lakini tumeshawafanyia watu upasuaji wa mambo ya macho karibia 50,000 na tumeshaangalia watu zaidi ya 500,000.
Hata hivyo, takriban ya watu 7,000 wa jijini Tanga wanatarajia kufanyiwa uchunguzi wa magonjwa ya macho na kinywa.
Subscribe MCL Digital.